Nitakulalua. Ukija kurudia nitakuponda ponda wewe. Nadhani haunijui.
Jaribu. Jaribu.
Ah, unataka nijaribu? Wewe.
Unanipiga.
Odi jamani.
Ah, karibu dada.
Asante kaka.
Karibu sana.
Asante, nimefikia penyewe.
Maana wifi yako alikuwa anaandaa msosi hapo. Da, umefika muda mwafaka sana. Wifi yako keshaivisha ndani. Tena yule pale analeta chakula.
Wifi yangu.
Mke wangu, mbona rudisha tena chakula ndani?
Kakangu, ndo nini sasa hivi? Lakini hivi sio vizuri. Ene, lakini sijafuata chakula. Kaka, nilikuwa na shida na wewe kidogo, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Dada, nitakutafuta.
Eti sijafuata chakula. Ingekuwa hujafuata chakula kilichokuleta sasa hivi mchana huu ni? Wewe kakako mlishindwa kukutana huko mpaka uje hapa nyumbani.
Lakini hivi sio vizuri, lakini mimi sijafuata chakula hapa. Mimi nilikuwa na shida na kakaangu. Lakini kaka, kwa heri, siku nyingine kaka.
Haya, nenda.
Mke wangu, naona umeamua kunivua nguo mbele ya ndugu yangu. Ni tabia gani hii unayoonyesha? Kumbuka nishaongea nawe mara nyingi sana, lakini hutaki kubadilika. Nadhani unataka kuona makucha yangu. Nitakulalua, ukija kurudia nitakuponda ponda wewe. Nadhani haunijui.
Jaribu. Jaribu.
Ah, unataka nijaribu? Wewe.
Unanipiga. Unanipiga.
Na nitakupiga sana.
Unanipiga.
Hivi mapenzi, mapenzi yana nini jama, kuyacha siwezi, yanauma, yanauma, yashanitesa sana mapenzi, yashaniumiza sana mapenzi, nang'ang'ana mbona siwezi, yani dele kutoa machozi, yani kila nayempenda ananiacha na kwenda, tuseme nyota yangu labda imevuba, moyo akauponda ponda, naisha nakonda.
Mdogo wangu,
Naam kaka.
nimekuita hapa, nina jambo nataka nikueleze.
Jambo gani hilo?
Ndoa yangu ipo matatani, muda wowote inaweza ikavunjika.
Kivipi yani? Una maana gani?
Mtandao wangu haufanyi kazi.
Yaani una maana kwamba hapo wewe ni sawa na mwanamke? Kwanza pole sana kaka. Na vipi kuhusu shemeji, analijua hilo?
Hapana, ajui.
Inabidi umueleze.
Sawa, nitamueleza. Na hapa nilipo nipo kwenye harakati za kutafuta dawa ili niweze kulitatua hili swala.
Dawa gani unazotafuta? Ni za kienyeji ama ni hospitali?
Za kienyeji.
Da, basi sawa. Nikutakie tu kila la heri. Tunajuzana kinachoendelea.
Okay, haina shida, lakini iwe siri yako.
Hilo ndoa shaka blaza.
Nipo ndani.
Huu ndo muda wa kutoka na mke wake.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini?
Sasa mke wangu ugomvi? Basi sikia. Mwenzako nimekumisi. Kama unavyojua toka tulivyooana umenipatia mara moja tu. Hivyo nimemiss penzi lako. Amka bwana unipatie. Mke wangu.
Hey, bwana, tusichoshane. Hivi umeshindwa kulala? Umeshindwa kulala?
Mke wangu, mimi ni mwanaume aliyekamilika. Nimevumilia siku nyingi. Hivi kweli naingia akilini? Hata kama ingekuwa wewe ni mwanaume, afu mwanaume lijali. Yaani usiku kuanzia saa 3 mpaka asubuhi tunalala wote. Na sipati haki yangu ya ndoa. Hivi kweli? Eh bwana, hebu inuka bwana unipatie.
Nimekwambia sitaki, niache. Sitaki. Hivi una akili gani? Ina maana unataka kunibaka? He? Nishakwambia sitaki, sina hisia na sikupendi. Toa mimi miguu yako.
Tulopanga wawili, sa kwa nini aninyime usingizi?
Lakini mbona unifanyia hivyo?
Kutokucha fikiri kwenda asili yangu haikupendezi.
Usitaki kunifanya basi niamini kuwa nilikosea kukuoa.
Dhahiri ya kwamba unipendi, moyo umekufa ganzi, maumivu mwili mzima, umeniacha simanzi, wako nifariji sina, pengo limebaki wazi, upweke unazidi kina, umeniacha malazi, wako nitibu sina, hayo siwezi, zako siawezi, mapenzi siawezi, zako siawezi, mapenzi siawezi.
Mke wangu.
Mume wangu, almost sasa hivi ni miezi mitatu haujanipa haki yangu ya ndoa. Hivi mpaka lini haya mambo yataendelea? Eh? Yaani wewe kila ukirudi unadai ni kazi, umechoka na kazi, umefanyaje? Visingizio ni vingi. Mimi nimechoka kwa kweli. Kama vipi nipe talaka yangu mimi niondoke. Shachoka. Huwezi niache. Kazi, kazi. Naona wanaume wengine hawana kazi. Au wanaume wengine hawafanyi kazi.
Mke wangu, kuwa na akili basi, nihurumie. Huoni kazi ambazo nazifanya ni kazi ngumu. Kila siku unalilia mapenzi humu. Hayo mapenzi yatatulisha humu ndani. Kuwa na akili basi, nihurumie. Tuna kazi ngumu sisi wanaume.
Mimi ni binadamu, kumbuka mimi bado mdogo. Nahitaji haki zangu. Eh? Natakiwa niwe na mtoto, lakini wewe ni kukaa tu. Kwa kweli hapana.
Nielewe ninachokizungumza. Tena kaa kimya. Naingia shambani. Nimefunzwa kuoa na sio kuacha. Hakuna cha talaka na atoki mtu. We ni mke wangu tu. Naenda shamba.
Asante sana mpenzi wangu, ndio maana nazidi kukupenda kila wakati. Leo umenifurahisha sana.
Sio unajua. Si unajua kwa mtoto mzuri kama wewe lazima nikutumikie vyema. Si unaona
Kiukweli ule mume wangu nipo naye tu kwa sababu za wazazi, lakini simpendi sana mimi.
naelewa, lakini ndo tutaishi naye hivyo hivyo tu.
Sawa, vipi, tunaweza tukafanya tena?
Mbona kawaida tu. Sasa
Ya kumisi tayari.
mimi bwana tena kila wakati.
Odi. Odi.
Na sauti mume wangu.
Wenyewe.
Karibu Mkonga.
Asante. Mambo vipi?
Poa.
Za hapa nyumbani.
Salama kabisa.
Nimesikia sauti ya kike ndani. Vipi, umeoa?
Nimevusha tu. Si unajua tena.
Basi tuachane nayo. Nimekuja kuazima simu yako. Maana simu yangu imezima na haina salio kabisa. Nilihitaji kumtafuta mke wangu ili nijue aliko. Maana toka asubuhi mpaka sasa hivi bado hajarudi nyumbani.
Eh bwana, kwa bahati mbaya simu yangu yenyewe imezima chaji.
Basi sawa. Wewe nenda ukaendelee na mambo yako. Maana nyewe vijana.
Kawaida, si unajua tena.
Haya bwana.
Karibu bwana.
Haya, asante bwana. Ila fanye wewe kabisa.
Kwa baadaye.
Basi sawa.
Karibu.
Haya, poa poa.
Mengi naona navumilia, kwa nini mimi najikaza japo naumia? Kwa nini mimi? So mara moja mara nyingi mara kibao, yani kila nayempenda nantenda vibaya, oh vibaya. Wengi lowafungulia akaunti ya
Shemeji, nakusikiliza.
Kwanza samani bwana Shemi. Najua hiki haikupaswa nikwambie wewe, ila imebidi tu nikwambie. Kiukweli ndoa yangu ina changamoto kubwa sana. Yaani mimi na mke wangu tuna ugomvi mkubwa sana. Mke wangu toka nilivyomuoa nimeshiriki naye tendo la ndoa mara moja tu, na siku zingine amekuwa akikataa. Nimejaribu hata kutumia nguvu kama mme wake, anatofasiri kwamba anataka kumbaka. Ndio maana shemeji nikakuomba samahani kwa sababu kiukweli ni jambo la aibu. Ndio hivyo tu bwana shemeji.
Yeye nimemkuta.
Hapana, kaondoka.
Nitarudi kwa muda mwingine tena. Maana sasa kama ni hivyo, anachokifanya sio sahihi.
Sawa bwana shemeji, ila nakuomba tu usisite kutoa ushirikiano pale ninapokuhitaji.
Hamna shida.
Ni hivyo tu shemeji.
Hamna shida. Tutashughulikia hili. Kwa hiyo.
Basi sawa shemeji, karibu.
Asante.
hivi Mapenzi, mapenzi yana nini jama, kuyacha siwezi, yanauma, yanauma, yashanitesa sana mapenzi, yashaniumiza sana mapenzi, nang'ang'ana mbona siwezi, yani dele kutoa machozi, yani kila nayempenda ananiacha na kwenda, tuseme nyota yangu labda imefuba, moyo akauponda ponda, naisha nakonda, au bahati sina ya mapenzi.
Kaka. Shikamoo.
Marahaba.
Wapi tena huko?
Nimetoka kwako huko,
Ah.
lakini sijakukuta. Umetoka wapi?
Nilikuwa nimeenda kujua kusuka.
Kwa maana huku juu kuna msusi.
Kwa rafiki yangu Aisha huko.
Sawa. Kwani nimepata malalamiko.
Malalamiko? Malalamiko vipi?
Hamko sawa.
Simba hatuko sawa tu. Au hatuko sawa kivipi labda?
Una uhakika?
Ndio. Basi sawa kaka, nimekuelewa. Wacha mimi niwahi nyumbani, nitakutafuta tuongee vizuri.
Ah. Basi sawa.
Ah, jioni njema.
Sawa.
Ayo, yo, yo. Ayo, yo, yo, yo. Penzi limepotea, limeelea, limekwenda.
Shemeji, habari yako?
Salama tu shem, niambie.
Poa, mambo vipi?
Poa.
Da. Pole shemeji.
Pole ya nini? Unamaanisha nini labda?
Si unajua duniani hamna siri. Nasikia ndoa yenu ina migogoro. Mimi nilikuwa naomba nikusaidie.
Unisaidie?
Ndiyo, nataka nikusaidie. Vitu ambavyo alikuwa havifanyi blaza, mimi ndo nitavifanya. Alafu nikiangalia shemeji, uwe mtoto mzuri sana. Unafaa kuwa na mimi kabisa. Nikiangalia na shape yako, unanifaa, unafaa kuwa na mimi. Unaelewa?
Kumbuka mimi ni mke wa kakako.
Wengi walisumbua kama wewe, nikawapata. Hivyo basi, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Ni mapenzi, mapenzi na nini jama, kuyacha siwezi, yanauma, yanauma, yashanitesa sana mapenzi, yashaniumiza sana mapenzi, nang'ang'ana mbona siwezi, yani dele kutoa machozi, yani kila nayempenda ananiacha na kwenda, tuseme nyota yangu labda imefuba, moyo akauponda ponda, naisha nakonda, au bahati sina ya mapenzi.